Naitwa Jamali Suleiman Rwambo, ni afisa uhusiano wa taasisi ya Africa Relief Organization. Kwa tukio hili la leo sisi tupo hapa eneo la Kigamboni kwa niaba ya kuchinja wanyama kwa ajili ya Eid al-Adha, na idadi tuliyochinja takriban ni ng'ombe 400 na mbuzi kama elfu, mbuzi na mbuzi kondoo 1000, na tunawagawa kwa watoto yatima, familia pamoja na sehemu zingine mbalimbali. Kwa hiyo natoa mwito kwa wananchi wa Tanzania wote wenye uwezo kama taasisi ya Africa Relief Organization nao wachangie ili tuisaidie serikali yetu ya Tanzania ipate wananchi wake kuwa na furaha katika masiku haya ya Idi. Kwa hiyo Watanzania wote nakutakieni Idi njema, asanteni sana.
My name is Ibrahim Yusuf, African Relief Organization, الرحمة العالمية International Kuwait تهنئ الشعب التنزاني، congratulated all people in Tanzania and the government for the blessed Eid al-Adha. In this Eid we saluters more than 500 cows and 1,000 goats and sheep. We saluters in 15 governorates. All these cows and goats, sheep, we distributed on families and poor people and yatima in many governorates in Tanzania. I wish you, I hope Allah subhanahu wa ta'ala accept all these things, and we congratulated people in Kuwait، ونشكر الرحمة العالمية بالكويت وأهل الخير بالكويت، جزاهم الله خيرا.
Kwa jina naitwa Mohamed Nassor Otego, ni mkazi wa Dar es Salaam, Pugu Kajiungeni au maarufu Pugu Kona. Kwa kweli tunashukuru sana ndugu zetu wa taasisi ya Rahma Al-Alamia na pia African Relief kwa ajili ya huu msaada wa kichinjwa ambao leo hii wameutanguliza. Naamini mimi kama mkazi, kama ilivyokuwa wakazi wengine, kama tulivyokuwa wakazi wa Pugu na halikadhalika Dar es Salaam na vitongoji vyake, pia watanufaika sana na mboga hii kwa ajili ya siku ya Idi. Kwa hivyo tunashukuru sana ndugu zetu wa African Al-Alamia na Rahma Al-Alamia, African Relief na Rahma Al-Alamia. Pia tunawashukuru sana ndugu zetu wa Kuwait kwa ajili ya kutuletea msaada huu kwa ndugu zao wa Tanzania. Sisi tunachowalipa isipokuwa tunaomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la heri na awazidi Mwenyezi Mungu awazidishie katika kheri, wazidi tena katika kuletea mambo kama haya. Tunashukuru sana.
Labda unadhani kuna umuhimu gani kwa Waislamu kuchinja siku ya Idi?
Kuna umuhimu sana kwa Waislamu kuchinja kwa sababu Waislamu kwa kweli, kwanza tukiachana na masuala ya dini, Waislamu kama wenyewe tumetofautiana matabaka mbalimbali. Kuna watu leo hii hawana hata hawajui watakula nini, au mtu amepata chakula lakini hajui mboga gani itamsaidia. Kwa hivyo kwa kupelekewa mboga hii, naamini kabisa ile furaha itaenea kwa Waislamu wote na si kwa baadhi tu ya Waislamu, wengine watakula pilau, wengine watakuwa hawana. Lakini naamini kwa hali hii Waislamu wote inshallah tutakuwa na furaha kama mimi na vile Waislamu wengine pia.